Hivyo unapanda nini ukiwa nyumbani? Naenda tunajifundisha vizuri. Kwa mwalimu hapa nimemweka mwalimu wa watoto ni mtu muhimu sana katika jamii, mwenye jukumu la kuelimisha na kulea kizazi kijacho mwilini na rohoni. Huyu ndo anaandaa mtu. Wewe leo tunajivunia ni binti, umejipaka mafuta vizuri na nywele nzuri. Kuna mtu aliimba na wewe akakukataa, akasema toka nasi, akasema wewe hebu fanya hivi, funga sketi vizuri, inawezekana ulikuwa hivyo. Kuna mtu alikuandaa ukawa mazingira fulani, ni mwalimu aliyekuandaa. Ila mara nyingi sana huwa tunamwona ni mtu wa kawaida asiyepewa hata muda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufungue Waefeso 4:11. Waefeso 4:11, nitamani tupate chap chap. Twende hapo tutembee.
Waefeso 4 na mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Wengine.